Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Elisante Ole Gabriel amewataka wadau wa viwanda nchini kuichangamkia sekta ya ngozi hususan kwa kuipa thamani ikiwemo kutumia wanyama kama mbwa ambao wapo zaidi ya milioni 3 huku wengi wakiwa wanatoka mkoani Iringa. Profesa Ole Gabriel ameyasema hayo katika ofisi za TIRDO Dar es Salaam wakati wa kuzindua mafunzo ya mnyororo wa thamani kwa wadau wa ngozi, ambapo amesema kwa sasa ni wanyama wachache wanaotumika kuzalishia bidhaa za ngozi.
Rasilimali nyingi kama ambavyo mnafahamu, tuna ng'ombe sasa mpaka jana zaidi ya milioni 34.4, 33.4, lakini mbuzi wameshafika milioni 21.29 na kondoo milioni 5.65. Punda wameshafika milioni 657,380. Hao ndio wanyama ambao kwa kweli tunategemea kwamba ngozi zake zinatumika. Wengine ngozi zao zitumiki sana kama mbwa wako zaidi ya milioni 3, wengi wakiwa wanatoka Iringa, na paka milioni 3.5. Sasa watafiti pia mfanye kazi kama tunaweza kutumia ngozi ya kuku. Kuku tunao milioni 83.3 na nguruwe nao milioni 2, na hao kuku wanataga mayai bilioni 4 yenye thamani ya shilingi bilioni 800. Point hapa ni kwamba sio sekta legelege. Hii ni sekta nzito. Sasa haya mazao makubwa matatu, ngozi, nyama na maziwa, ndio ambayo kwa kweli tunasema tukiyatumia vizuri inaweza kushajiisha vizuri uchumi wetu. Na tunasema tunatamani tuone kwamba katika wanyama sasa kisiwepo cha kutupwa, hata kwenye sekta ya ngozi. Maana tunaangalia jinsi gani ambavyo tutatengeneza mazingira ambayo yanafaa ili kwato zisitupwe, pembe zisitupwe, meno ya ng'ombe, ya mbuzi, kondoo, yote mpaka ya punda yatumike vizuri kwa ajili ya kuchangia kwenye uchumi. Ndio maana TRIDO anapokuja na wazo la kusema tutumie ile waste products za ngozi ni mafanikio makubwa sana. Na ukiangalia sekta ya ngozi kwa mwaka 2019-20, vipande vya ngozi ambavyo zinazalishwa na kuuzwa nje ya nchi, zile ngozi ndogo ni vipande milioni 6 na ngozi kubwa zile hides ni kama milioni 3. Lakini pia ukiangalia kwenye viwanda ambavyo tunavyo viwanda takriban 9, lakini hasa ambavyo vinafanya kazi ni 5, ambavyo ndio sasa nimesema Kilimanjaro pale International, lakini pia tumezindua kingine ASE kimeboreshwa sasa, ASE Leather kimekuwa kizuri zaidi na wamewekeza bilioni 50 pale, na anasema wataweza kuchakata zaidi ya 60% ya ngozi ambazo tunazo. Lakini tuna vingine kule Arusha, tuna Sales nafikiri, tuna Himo Tanneries, tuna Moshi Leather. Vile vinafanya kazi, lakini vingine vinazidi kukua. Lakini pia tuna viwanda vidogo vidogo ambavyo vinazalisha bidhaa za ngozi vile vile zaidi ya 150. Wapo wale watu wa shaa, lakini wa asili pia wapo na wengine. Sekta hii maana yake ni kitu kikubwa, sio kitu kidogo. Ukiangalia kwa mfano uwezo ule wa kusimika pale katika vile vitu ambavyo wanazalisha kwa mwaka, wanaweza kusindika vipande milioni 4.7 ya ngozi kubwa hides, lakini vile vile vipande milioni 12.8 ya hizi ngozi ndogo ndogo. Sasa kwa hiyo ni kazi kubwa. Tatizo tu ni kwamba ile utilized capacity, uwezo uliotumika ni chini ya 40%. Kwa hiyo tuna kazi kubwa, Wizara yetu ya Viwanda inafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba hilo linakuwa. Lakini ukiangalia kwenye square meter, ile totality ambayo imekuwa installed zaidi ya square meter milioni 124.4, milioni 124.4 ile install capacity ambayo imetengenezwa. Kama mahitaji yetu kwa mfano kwenye ngozi hizi kubwa hides ni zaidi ya vipande milioni 2.5 kwa mwaka, lakini ukija kwenye hizi ngozi ndogo ndogo ni zaidi ya milioni 8.1. Nasema haya kwa sababu lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba hatimaye nguvu za soko zinakuwa balance, zinafanya kazi vizuri. Na nianze tu kusema kwamba kazi yetu kubwa sisi kama Wizara ya Mifugo na Uvuvi, sekta ya mifugo ambayo sasa inaongozwa na Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki kama waziri, lakini naibu wake Mheshimiwa Gekul Pauline Filipo, mimi kama katibu mkuu wake katika sekta ya mifugo, Dr. Rashid Tamatama kwenye sekta ya uvuvi. Tunachosema ni kwamba kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba kuna ngozi za kutosha zenye ubora, quality and quantity. Hiyo ndio kazi yetu kubwa. Na ndio maana tumesema Kwa kweli ubora wa ngozi unaanzia kwenye uzalishaji wenyewe, ufugaji wenyewe.
Kwa majina naitwa Fredi Kabala, ni katibu mtendaji wa Chama cha Wadau Tanzania LATI, yani Leather Association of Tanzania.
Moja kati ya vitu ambavyo vimezungumziwa ni juu ya thamani ya ngozi, ikiwemo hata kutumika kwa ngozi ya kuku kama ikiwezekana. Kwenu nyinyi ni vipi mnaweza kutengeneza sasa ama kuboresha ile thamani yenyewe ya ngozi?
Tunaposema thamani ya ngozi, ina maana tunapotoka hatua moja kwenda nyingine unaongeza thamani. Kwa mfano, anapofuga mfugaji ng'ombe akija kuchinjwa, akija kuchunwa, akija kusindika ngozi, hiyo ni thamani inaongezeka kutoka sehemu moja mpaka mwingine. Sisi kama Chama cha Wadau wa Ngozi Tanzania huwa tunatoa mafunzo kwa ajili ya usindikaji wa bidhaa za ngozi, tunatoa mafunzo kwa ajili ya usindikaji wa ngozi, tunatoa mafunzo kwa ajili ya utengenezaji wa bidhaa za ngozi. Kwa hiyo thamani ya ngozi itaongezeka. Sasa hivi tunakuwa tunahusika sana na ngozi ya ng'ombe, mbuzi, kondoo, punda, lakini vile vile nguruwe inaweza kutumika kwa ajili ya bidhaa za ngozi. Lakini kulingana na aesthetic reason tunasema kwa sababu ni mambo ya kibinadamu, hatuwezi tukatumia nguruwe kwa kutumia hivyo kwa sababu ya aesthetic reason kwa ajili ya dini. Lakini katika nchi za wenzetu ngozi ya nguruwe inaweza kutumika na ikafanya vizuri zaidi kutengeneza bidhaa za ngozi. Vile tunatumia hata ngozi za wanyama kama hata chatu inaweza kutumika kwa ajili ya kutengenezea viatu vya ngozi na kutengenezea mikanda. Kwa njia moja nyingine tutakuwa tumeongeza thamani. Na vile vile na washauri wadau wote wa sekta ya ngozi watumie Chama cha Wadau wa Ngozi Tanzania LATI, ambacho kina pool of expert wa zaidi ya miaka 30 kwenye masuala ya ngozi na kwenye masuala ya ufundishaji huu, ili tuweze kutoka hatua moja mpaka nyingine.
Kwa upande wenu wadau, mnazungumziaje pengine swala zima la ngozi?
Sisi kama wadau wa ngozi ya Fashion Tanzania ambao tunatengeneza mabegi ya ngozi, tumechukulia fursa hii ya mafunzo kwa mikono miwili kabisa, kwa sababu hii sekta ya ngozi thamani yake, mnyororo wake wa thamani ni mrefu sana. Unaanzia kwa mfugaji, wachinjaji, wakusanya ngozi, mpaka kwetu sisi ambao tunatengeneza bidhaa za ngozi, na inatupa mwanga sasa jinsi gani tunaweza tukafikia viwango vya kitaifa na kimataifa katika kuzalisha bidhaa bora kabisa. Kama unavyojua, Tanzania tuko nafasi nzuri katika kuwa na idadi kubwa ya wanyama ya mifugo. Kwa hiyo hii ni rasilimali ambayo kama itatumika vizuri itaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa sana katika uchumi wa nchi yetu. Kama unavyojua tuko uchumi wa kati na inabidi tuendelee kupanda juu zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli tunatakiwa tuongeze juhudi na tutaimarisha mnyororo mzima wa thamani kuanzia kwa mfugaji mpaka kwa mtumiaji wa mtengenezaji na mtumiaji wa bidhaa zetu za ngozi.